Masuala ya haki kodi, hasa hasa misamaha ya kodi kwenye madini na namna gani wadau wanaweza kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidi kutokana na rasilimali zetu hasa hasa madini. Tafiti zimeonyesha kwamba pamoja na sehemu nyingine ambako tunapoteza mapato kwenye kutoa misamaha ya kodi, tunapoteza kiwango kikubwa cha fedha.
Hatubenefiti inavyotakiwa. Kwa hiyo nahisi kuwe kuna uwazi, lakini pia tuache misamaha ya kodi, kwa sababu kama ukitoa msamaha wa kodi kwa madini kama Tanzanite, bado unakuwa huifanyii haki madini yetu, kwa sababu kwa vitu ambavyo vinapatikana Tanzania peke yake havina haja vyenyewe kufanyiwa msamaha kodi, especially kama ni vitu ambavyo vina thamani kubwa kwa Tanzania.
Tumeweka msamaha wa kodi kwa wafanyabiashara wa dhahabu ambao wanapeleka kwenye refinery. Badala ya kulipa royalty 6% tunakwenda 4%. Lengo ni kuhakikisha kwamba hizi refinery zinafanya kazi, zinapata dhahabu za kutosha, lakini pia tunauza nje dhahabu ambayo tayari imekwisha chenjuliwa kwa asilimia 99.9 na kuendelea.
Tulitamani viwekwe vigezo ili watu waweze kukidhi wapate msamaha huo wa kodi. Nje ya hapo, kila mmoja au kila kiongozi au kila mkuu wa taasisi atakayekuwa ameteuliwa kushughulikia misamaha ya kodi atajikuta ametoa kodi, amepunguza kodi au ameweka msamaha wa kodi kwa mapenzi yake na bila kufuata vigezo.
Tax incentive kwa Kiswahili ni misamaha ya kodi. Kwa hiyo bado hiyo tax incentive ambayo inatoa ajira ambayo haina hadhi, hiyo ni mzigo. Hiyo ni mzigo kwa nchi. Na mimi tu ningerecommend kwamba pawepo na document na wakabidhiwe watu sahihi wa kuweza kufuatilia tax incentives tangia kabla haijatolewa, namna wa utoaji na baada ya utoaji, namna ya kuimonitor, ni lini kwenye document itasemekana kwamba pafanyike assessment kuonyesha productivity ya tax incentives ili kuweza kuishauri serikali.